You so much for being with us since last Sabbath up to this new Sabbath. We are happy that you protected us, even if we made mistakes and others we committed sins and iniquities. We are coming before you to ask forgiveness. Dear Master, King of Kings, the Lord of Lords, forgive us. You have chosen me to speak with your people this night, East Africa time. Use me as your vessel. Teach me how to teach your people. Help me how to help your people. Allow your whole spirit to come in my life and allow it to translate each and everything according to the heart desires of your children. Thank you, Father. This is my humble prayer. I pray and believe in Jesus' name. Amen. Tunakwenda kujifunza somo linalotoka kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 5. Marko sura ya 5. Taka tumwongee yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu. Mark 5 verse 25 through 29. Biblia inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Mstari wa 27, aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. 29. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Verse 30. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano, akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? 31. Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Huyu mwanamke hatujui jina lake, hatujui jina lake, au niseme sijui jina lake. Huyu mwanamke sifahamu alikuwa na miaka mingapi ya kuzaliwa, lakini sijui kama alikuwa amepata mme au alikuwa hana mme. Sijui kama alikuwa na watoto au alikuwa hana watoto, ila Biblia inatuambia huyu mwanamke aliteseka miaka 12, damu zikiwa zinatoka. Wasichana na wamama wanafahamu ya kwamba kuna time ya period, na ile time ya period huwa ina siku, zikifika hizo siku period inaisha. Mimi sio mtaalamu sana wa mambo ya afya, ila ninafikiria huwa haizidi siku 5. I'm ready to be corrected, ila ninachotambua haizidi siku 5. Sasa huyu ametokwa na damu miaka 12. Just imagine. Huyu mwanamke Biblia inasema alitumia kila kitu alichokuwa nacho apate kupona, lakini hakuweza kupona. Kuna nyakati unaweza ukazipitia kwenye maisha, kuna mambo unaweza upitia, kila njia utakayojaribu haikupeleki kwenye solution. Inawezekana kuna mtu ananisikiliza sasa hivi amepita kwenye moto au anapita kwenye shida. Mwingine hajapata kazi, mwingine hajapata ndoa, mwingine ndugu zake wanakunywa pombe, mwingine anakaa kwenye nyumba ya kurenti, mwingine biashara zake hazisongi mbele. Ametafuta njia zote, Lakini mpaka sasa ameona hakuna majibu ambayo yameleta furaha kwenye maisha yake. Na sisi wanadamu huwa tuna tabia hii, ukiona umeomba mara nyingi na tatizo halijatoka au halijaisha, walio wengi huwa wanakata tamaa. Walio wengi huwa wanakata tamaa. Je, kuna mtu kati yetu amekata tamaa? Yawezekana, maybe there is a person who has given up. I don't know which kind of problem do you have. I don't know that problem has stayed in your life for how long. I don't know. But what I know, you love God. What I know is you know God is God of impossibility. Sorry. What I know, we know that our God is God of impossibilities. Because we know, we believe the existence of our mighty God. But even if we know many things about our God, but still there are people who are suffering, who are suffering. One day I was preaching and I asked a question. Why do wicked people prosper? Why unbelievers have a lot of money compared to those who are believing? Why? So the ways of our God to perform or to do his miracles or to open the ways for somebody, no anyone can understand those ways of God. Hakuna mtu anajua njia za Mungu za kufanya maajabu. Naomba nikutie moyo, let me encourage you, wewe ambaye umekata tamaa, kuna siku utaona mkono wa Mungu. Kuna siku Yesu ataonekana kwenye maisha yako. Huyu mama ameteseka miaka 12, maybe kwa sababu ya kuteseka hakuweza kupata mwanaume, Hakuweza kupata mwanaume. Maybe kuna mwanaume gani anaweza kumuoa au kumchukua mwanamke ambaye ana bleed, ana bleed. Lakini katika kacha ya Kiyahudi mwanamke anayetokwa na damu anakuwa isolated, anatengwa na jamii, hawezi kwenda hata kanisani kwa sababu anatokwa na damu. Hebu jaribu kufikiri, huyu mama ametengwa miaka 12. Jaribu kufikiri, huyu mama ameteseka miaka 12. Biblia haiongei ndugu zake, kama kuna ndugu yeyote aliyeweza kuonekana na kuleta msaada kwa huyu mama. Kuna wakati unaweza ukapita kwenye shida na ndugu yako mwenye uwezo wa kukusaidia akashindwa kukusaidia. Kuna watu ambao wana ndugu ambao wana connection ya kumfanya apate kazi, lakini huyo ndugu hata simu yako hawezi kuishika. Na huyu mama alifika kwenye pointi ya kuteseka miaka 12, lakini Biblia inasema huyu mama alisikia habari za Yesu, alisikia Yesu anapita. Na kitabu cha Warumi, Romans chapter 10 verse 17, Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo huyu mama aliposikia habari za Yesu, huyu mama alijenga imani ndani ya moyo wake. Lakini pia Biblia inasema imani ambayo haina matendo imekufa, imekufa. Huyu mama akuruhusu, she didn't allow her faith to be faith with no good results. So she made her faith to be active. And this is another problem to many Christians. We have faith, but our faiths are not active. Listen, there are many Christians are praying, but they are praying while they don't have faith of good results. This woman, huyu mama akasema ndani ya moyo wake, there is power through your mouth. There is power through your mouth. What do you speak? What kind of words are coming from your mouth. Huyu mama akasema ndani ya moyo wake, huyu Yesu ambaye nimemsikia, ninaenda kushika vazi lake, na nikilishika tu mimi ninapona. Kwa hiyo huyu mama aliona uponyaji kabla hajapokea uponyaji. Huyu mama alipata ushindi kabla hajaingia kwenye mapambano. Imani ni kuwa na hakika na mambo unayoyatarajia. Ukiona mtu analalamika sana, huyo mtu hana imani. Ukiona mtu anaongea negatives, huyo mtu hana imani. Huyu mama anasema nikishika vazi lake ninapona. Angekuwa ni Magoti, angesema hivi, nikishika vazi lake atanitazama huyu Yesu, then nitaanza kumweleza vile nimeteseka. Watu wengi leo wanamweleza Yesu matatizo yao, azifu Yesu ajui matatizo yetu. Na Biblia inasema hata kabla hatujaomba yeye anajua kile tunachokipitia. So Pastor, what do you need to say? I'm saying this. If you go to Jesus, go there to receive answers of your prayers. Nenda kwa Yesu ukachukue majibu. Usiende kwa Yesu kumweleza matatizo. Watu wenye imani ni watu ambao wanaona vitu ambavyo wengine hawajaviona. Kama kuna mtu hana kazi, anza kutamka ya kwamba September I'm going to get the best job with the best salary. Kama kuna mtu hapa hajapata ndoa, anza kuongea in Jesus name, Jesus name. Oh, I'm going to get the best life partner before the end of this year. Start to speak positive. Start to mention how our God is more powerful than anyone. Start to speak. Start to praise God. But many people, they are not having that behavior of praising God. Many people, they are using their mouths to complain. Many people are using their mouths to talk negatives. Tonight, it is my prayer. Change the way you are using your mouth. Before I conclude my sermon, I wanted to tell you that this woman, huyu mwanamke, kilichofanya apone sio kushika vazi. Kilichofanya apone ni imani aliyoitengeneza kabla hajashika vazi. Naomba nirudie. Huyu mama Hakupona kwa kushika vazi, lakini huyu mama alipona kwa imani aliyoitengeneza kabla hajashika vazi. Na mimi nataka nikwambie leo, ukitengeneza imani sasa hivi, kabla Pasta Magoti hajaomba, utapokea baraka yako. Mungu aangalii vile unaimba, Mungu aangalii vile unasoma Bible. Mungu anaangalia moyo wako. Je, ni moyo unaomwamini Mungu? Ni moyo ambao unajua ya kwamba Mungu wangu ni Mungu wa vitu visivyowezekana. Liseni, watu walikuwa ni wengi sana wanamgusa Yesu, lakini wale wote waliokuwa wanamgusa Yesu walimgusa with no faith. There are many good Christians, but they don't have faith. You can be a good Christian with no faith. It is my prayer, change that spiritual life. Even now, start to speak your heart desires. Start to bring thanksgiving, even if you are sick. Start to praise God that you are going to get the best job while there is no any place where are finding people of your professional. Anza kumshangilia Mungu. Huyu mama alipogusa vazi la Yesu, pale pale, immediately damu ilistop. Kumbe ukiamini sasa hivi unapona sasa hivi. Ukiamini kesho utapokea kesho. Ukiamini after 5 years utapokea after 5 years. Ninakuombea, anza kuamini sasa hivi, anza kumwamini Yesu sasa hivi. Sisi ndiyo tunafanya majibu ya maombi yachelewe. We are the source of making our blessings to delay. That's why you may find people anakuja kwa Pastor Magoti, Pastor Magoti niombee. Nikuombee nini? Ninaumwa mgongo. Pastor Magoti ataomba. Akimaliza huyo mtu tena ataenda kwa Elida. Elida, niombee. Nikuombee nini? Mgongo wangu unaniuma. Utazunguka na hilo tatizo mpaka tatizo litapata nafasi kwenye maisha yako. Ukimaliza kuomba, anza kumshangilia Mungu. Ukimaliza maombi, mwambie Mungu asante kwa sababu leo umenijibu maombi yangu. Ndicho huyu mama, that is this woman did. Mtoto wa Mungu, amini, utaona a very quick answers from God.
Don't maximize your problems. Maximize your God. Don't speak things which are disturbing your life. Start to speak how God is good in your life. Because of time, I want to end here. But next time I will tell you about David and Goliath. David alipokea kushinda kabla hajaenda kwenye vita. Aliamini ya kwamba my God will never disappoint me. Na mimi nataka nikwambie leo, your God will never disappoint you. Stand firm, stand firm, stand firm. You will see the hands of God. May God bless each and everyone. May God bless you, my friend. May God answer your prayers. May God touch your sufferings. May God provide what you need tonight. God is good all the time. This is my sermon tonight. In Jesus' name, amen.